Try your level best to uelewe kabla niende kwa the main thing. Tajaribu niende haraka. So cha kwanza lazima tuhakikishe we have our own principles ambazo tumechagua. Our protocols na principles ni hizi kabla utoke, ili ukitoka unahakikisha unafuata zile kanuni na mfumo ambayo umechagua kabla hujatoka. Cha kwanza tunasema ni bidii, sio? Ya pili tukasema ilikuwa kazi. So kazi ni nini? Ni ku work, work, si ndio? Ku work. So umefanya bidii, umetoka. Kutembea ni kazi, si ndio? Because you are using energy. Work ni ile transforming one form of energy to another, kitu kama hiyo, sawa? So kazi ni sasa kuanza ku make steps. Kama ni kwenye kiroho, lazima ufanye hatua, uchukue hatua. Kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye ndoa, hivyo hivyo. Kama ni kwenye chochote kile ambacho umeamua mimi natoka na kifuata, au nimeamua sipendi mahali niko, mimi natoka. Chochote nitakikuta kule nje, nitapata mbinu kule kupitia neema ya Mungu, nitaikuta huko. It's not a must ujue unaenda wapi. Mimi sikujua naenda wapi, sawa, lakini nilikuwa nahisi mimi nimetoka, mimi natoka mahali naenda sijui, lakini naamini ya kwamba kama Mungu ameamua nitoke na amesema neno lake, atakuwa na mimi kwa njia zangu zote. Sasa mimi nani aanze kumpinga? Nimesema sasa tumia Israeli, mjaribu kurelate sababu tumesoma wote. Hapo mfumo wa kwanza maybe nitaenda haraka kidogo kwa sababu I think tumeelewa the whole context. So today I just want to wrap up na mifumo ambazo naomba kuanzia leo ambaye tumetoka tuwe nazo na tuvitumie. Okay? Cha kwanza tunaweza ipata kwenye Second Chronicles chapter 7 verse 14. Hiyo maybe utasoma au kama mwenye ameipata naisoma.
Mambo ya Nyakati ngapi umesema?
Second Chronicles 7:14.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Na tafsiri kwa kingine kusema Chronicles, Mambo ya Nyakati.
Ninasoma Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Hapo mfumo wa Mungu moja ni mfumo wa Mungu kusikia. Ni mfumo wa Mungu kusikia. Yaani mfumo wake ni kusikia. He listens. Hata kusikia hadi umefanya nini? When you call on him, he will listen. Ni mfumo wa Mungu kusikia. Hasikii hadi watu wamemnyenyekea. Okay? Hiyo ni mfumo wake. Kama huwezi mnyenyekea, kama hauwezi muita, hata kuja. Hapo nafikiri is clear. Ndio maana tunakuja ibadani, ndio maana tunamkesha, ndio maana tuna mfungo, ndio maana tunaomba kuhusu jambo fulani ili tumuite atusikie, kwa sababu hiyo ni mfumo. We have to go by that system. If we don't go by it, it means hatutapata results. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa pili, nimesema nitaenda haraka kidogo kwa sababu naona muda. Leo nilikuwa nataka ni summarize na the heading ilikuwa mfumo wa Mungu kuwainua watu wake. Mfumo wa Mungu kuinua watu wake. Na Mfumo, of course tunajua mfumo nini. Mfumo ni jambo ikishasetiwa inatoa matokeo. Once ni jambo ambaye ukisha, I don't know, ukisha liset linatoa matokeo.
Ukishaliweka, ukishaliwekea utaratibu.
So mfumo ni hilo jambo ukishaliwekea utaratibu linatoa matokeo, haihitaji marudio. Okay, ili itoe matokeo. It is a system, it runs itself. Once ume commission it goes, inatoa matokeo, sio hauirudii rudii. Kwa mfano, mfumo wa binadamu wa kupumua, daktari yupo hapa atatusaidia. Mfumo wa kupumua Mungu hataurudia. It is a system ambayo Mungu aliiweka. So when leo nataka niongelee kidogo kuhusu mfumo wa Mungu kuwainua watu wake, have that kind of context in your mind ya kwamba mfumo wa Mungu hatairudia, akishaiweka ameiweka. It has to, if you decide to commission it in your life, it has to give results. Whether okay. So mfano wa pili wa kumeng'enya chakula ni mfumo Mungu aliweka, hatairudia. Okay? Mfumo unafanya kazi iwe kwa mpagani au kwa mlokole. Okay? Hapo tunakubaliana. Mfumo inafanya kazi iwe kwa mpagani au kwa mlokole. That's why unapata mtu ni mpagani, hiyo mfano haraka ni mtu mpagani lakini anatoa sana, anabarikiwa. Hiyo ni mfumo wa Mungu ambaye aliweka, lazima the hand that gives is the hand that receives. Baada ya kufanya kazi ya mwezi wa tatu ilikuwa nini?
Saikolojia ya fedha.
Saikolojia ya fedha. So toa fedha pale, weka saikolojia ya kitu kingine chochote. Sawa? Nina mtazamo gani kuhusu dhehebu ile? Mimi nilikuwa Msabato. What do I know about Christianity, dhehebu, whatever. So saikolojia yangu ya fedha, ya saikolojia yangu ya whatever hiyo. So nimesema mtoe fedha. Tuko Bible study. So I'm using my own real life. So si story. So kama una mtu unahisi umekufa moyo, tumia hii yangu. Sawa. So my psychology kuhusu dhehebu, nilijitahidi nisitumie kile ambacho baba alisema ni story kidogo kidogo, unavyosikia, unavyoambiwa, unavyo hizo. So mimi sikutaka kubase on what nimesikia, what nimeambiwa, but nilikuwa nataka ni base on what his word says. Sisi sote ni Wakristo, tunaabudu Mungu mmoja, ni vile tofauti mimi naabudu Jumamosi, wewe Jumapili. Sasa hii saikolojia yangu nikajua everything is fine. Naweza omba Mungu wherever as long as imani ni moja wa Kristo. So that was my psychology. Ikanipush. Sawa? I'm doing work, saikolojia yangu kuhusu mahali na nina imani na niko salama, ikaniambia uko fresh. Sawa. Mwezi wa 4 ikawa
Fanya utafiti.
fanya utafiti. Utafiti nilifanya kuhusu ninakokwenda, ambayo ilikuwa nini? Ndoa. Si ndio? Utafiti nilifanya. Baba, si tulifanya utafiti sana, yani tulifanya a lot of research. Tunaipata kwenye John 7:38. John 7:38, Yohana 7:38 nasemaje?
Yohana 7 38 na Mungu linasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Kama
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
aniaminie mimi kama maandiko yalivyo.
nena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Kwa hivyo mfumo wa pili wa Mungu ni kutoa maji, kutoa mito ya maji ya uzima ndani yao. Ni mfumo wake huo. Wale ambao wanafanya nini? Kupitia hiyo neno lake. So hiyo ni mfumo wake. Lazima atoe mito ya maji ya uzima. Okay? Hiyo ni mfumo wake wa pili. So wakati tunatoka, tujaribu kuangalia kuchukua hizi mifumo tuziweke kwenye kutoka kwetu. Tusipotumia mifumo hizi, we will not get results. Okay? Yaani hatutapata matokeo. Kama vile our definition ya mfumo ni nini? Mfumo wa tatu tunaipata kwenye Marko 11:28.
Ninasoma kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka ili uyatende haya?
Ni kwa mamlaka gani? Sio mfumo ambao tunaitoa pale.
Yes.
For a small explanation, mlima hauanguki kwa sababu unaabudu kanisa fulani wala mchungaji ni fulani, lakini kwa sababu ni mfumo wa Mungu kumwamini.